Kuna mtu mmoja amenitafuta sana, ni mtu mkubwa sana na naomba nihifadhi jina lake.
Ndio. Sawa.
Kanitafuta sana, kanipigia simu nyingi sana. Bahati mbaya tangu nimetangaza hii habari ile siku ya tarehe 14 nimekuwa na shughuli nyingi sana.
Habari ya kugombea.
Yes, mambo ni mengi sana.
Okay.
Sasa kwa hiyo sikuona hiyo simu ikiita, sikuisikia. Lakini kapiga simu zaidi ya mara 10.
Ni namba ambayo unayo, umeisave, unafahamiana naye.
Ninayo, ni mtu ambaye nafahamiana naye.
Okay.
Ni mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa sana. Mtu wa heshima sana. Sio mtu ambaye anaweza akazusha maneno.
Ni kiongozi serikalini au hutosema?
Hapana, hapana. Hapana, sio kiongozi serikalini, lakini ni mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Mwenye heshima. Okay.
Sasa jana nikafanikiwa, nikaangalia simu yangu na simu tatu sijui. Nikakuta missed call nyingi sana za huyu baba huyu. Oh, huyu mzee atakuwa na jambo kubwa sana simu zote hizi. Kwa nikamtafuta. Mawasiliano hayakuwa mazuri sana, alikuwa safarini. Lakini finally jioni mida ya saa 10, 11 hivi tukawa tumepata mawasiliano mazuri, akanipigia. Akaniambia, bwana, nimekutafuta sana jana na nimekutafuta kukuambia tafadhali, tafadhali ongeza ulinzi. Ongeza
Ulizungumza naye kwa kawaida ama WhatsApp?
kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp.
WhatsApp, okay.
Mawasiliano yangu huwa ni WhatsApp na Signal.
Akakwambia ongeza ulinzi.
Akaniambia ongeza ulinzi na tafadhali, tafadhali kuwa mwangalifu sana.
Kwa nini?
Akaniambia kuna mtu amenifuata huku niliko, sio mbali, nahitaji uende kwa ndege. Kuna mtu amenipigia simu akaniambia nataka kuja huko uliko, kuna jambo nataka kuzungumza, tafadhali naomba uniruhusu nije. Akasema mimi nikuruhusu we mtu mkubwa hivi kaka, mimi na yeye ananiambia mimi
Yeye anakwambia wewe. Wakati ulipopata nafasi ya kuzungumza naye kwenye simu, baada ya kukwambia ongeza ulinzi, akakwambia natamani.
kwenye simu Ndio ananieleza sasa kwa nini niongeze ulinzi.
Aha. Ulinzi.
Akaniambia nimefuatwa na mtu mkubwa sana serikalini, ananiambia tunaomba utusaidie kwa nafasi yako, utusaidie kwa sababu mambo ambayo watu wa humu ndani wanataka kuyafanya yatailetea hii nchi shida.
Okay.
Ni mambo mabaya ambayo watu wamekuwa wajinga, hawafikirii consequences za mambo wanayotaka kuyafanya. Unaelewa? Kwa nakuomba wewe tumia nafasi yako utusaidie, uliepushe hili. Unanipata?
Nakupata.
Kwa akamweleza kwamba hawa watu wanazungumza kumuumiza huyu jamaa, huyu mheshimiwa, na kumsingizia mwenyekiti wake, kwa sababu si unaona mvutano wao, tumuumize sisi halafu zigo tumrushie Mbowe.
Bangusilo awe Mbowe.
Ehe.
Bangusilo unamjua? Anayepangusiwa kwa mujibu wa maelezo yake.
Ehe. Ehe. Bangusilo awe Mbowe. Kwa tafadhali fanya unavyoweza hili jambo lisitokee. Kwa hiyo alichofikiria ni kunitafuta na kunifanya nini?
Kukujulisha.
Kunijulisha. Na nikamwambia ninaruhusiwa kulitangaza? Akaniambia kama hatua ya kwanza tafadhali endelea. Ndio maana nikarusha ile tweet. Sasa ikanikumbusha mimi ambaye nimepitia risasi 16 Mguu wangu ndio huu, na natembea na risasi mgongoni.
Ulishaumwa na nyoka wanasema.
Nilishaumwa na nyoka. Ukiona jani unaruka mara mbili.
Ndio.
Niliposhambuliwa wakati ule, mtu wa kwanza aliyelaumiwa na viongozi wa serikali, spika, waziri mkuu, nani? Mheshimiwa Mbowe. Hawa wanagombania madaraka, hawa wanagombania. Mnakumbuka maneno ya wakati ule ya wazi kabisa. Anasema waziri wa mambo ya ndani, anasema waziri wa mapolisi, wanasema viongozi wakubwa wa serikali. Mbowe, kazi ya Mbowe. Marehemu Chacha Wangwe alipata ajali akafariki. Muuaji Mbowe. Wanagombania madaraka. Hii ya mzee Ali Kibao alikamatwa hapa Tegeta hapa, akatolewa kwenye basi akauawa kwa ukatili kabisa. Mbowe na Mnyika.
Umezungumza na Mheshimiwa Mbowe baada ya taarifa hii?
Sijazungumza naye, nimetweet kama navyo nani, lakini nitamwambia kwa sababu nani jana hatukuwasiliana. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyofanya ni hiyo, kupiga kelele ni muhimu, kwa sababu
Mara ya kwanza pia ulipiga kelele
mara ya kwanza nilipiga kelele, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akasema uongo, hakuna kitu kama hicho, hiyo gari iko Arusha. Ilipita muda. Sasa haya mambo sio ya kupuuzia hata kidogo. Na mimi nadhani siwezi nikapuuzia. Yanahusu uhai wangu, yanahusu usalama wangu.
na unaangalia aliyekupa taarifa ni mtu mnaheshimiana, sio wa kutengeneza maana.
Ni mtu mkubwa sana ambaye sio mtu hawezi akatengeneza. Hawezi akatengeneza. Kama katika viongozi wakubwa wa kidini wa nchi hii.
Unahisi kwa nini zikuwe na fikra za kukudhuru kipindi hiki ambacho wewe umetangaza kugombea nafasi nyeti kwenye chama kikubwa cha upinzani kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kumbuka mimi sio mtu ambaye napendwa sana na watu wa aina hiyo. Nina marisasi 16 ya kuthibitisha hiyo. Sio mtu wa kupendwa sana na wao. Wakati ule nilikuwa mbunge tu.
Ndio.
Wataka kuniua nikiwa mbunge tu. Huyu mtu akiwa mwenyekiti wa chama kama anavyoomba, mjini hapa kutakalikaje?
Kwani Tundu Lissu anataka nini?
Tundu Lissu
Anataka fujo, anapenda ukorofi, anapenda kubisha.
hapana. Hapana.
Tundu Lissu anataka nini?
Ama atafanya nini akifika katika nafasi ile?
Tundu Lissu
Mimi unamuuliza tangu yuko chuo.
Okay.
anataka haki.
Tundu Lissu anataka nini?
Neno fupi sana, haki.
Wapi?
Anataka haki katika jamii ya Tanzania, anataka haki katika uendeshaji wa nchi. Anataka nchi iendeshwe kwa misingi inayojali haki za kila mmoja wetu. Nchi hii ina dhulma, na kwenye dhulma watu wametajirika sana. Watu wametajirika ajabu. Nchi hii ina uchafu sana, rushwa, ufisadi, kila aina ya uchafu. Na kwenye uchafu huo, kwenye uozo huo, watu wametajirika sana.
Tundu Lissu amezungukwa na watu wa aina gani? Kwa sababu wasiwasi wangu ni kama yuko peke yake.
Sasa hayuko peke yake. Angekuwa peke yake wala asingekuwa na shida.
Yaani kwa namna ya aina ya maanake naita utopia, hii dhana ambayo unaifikiria, matamanio yako ambayo ni matamanio mazuri kwa kila mtu, lakini ni kama yameenda kuonekana kama haiwezekani.
Ndio. Haya ni matamanio yanayowezekana. Ni matamanio ya mamilioni ya watu wa nchi hii.
Nani asiyependa kutendewa haki? Nani ambaye hataki kuwa salama katika nyumba yake, hataki kuwa salama kwenye kazi yake, hataki kuwa salama kwenye biashara yake, hataki kuwa salama katika maisha yake akiwa mtaani? Nani anayependa kuishi anaweza akauawa saa yoyote, akatekwa saa yoyote?
Unayaona ndani ya chama chenu?
Sio ndani ya chama, nayaona katika jamii ya Tanzania. Watu ambao wana mamlaka, wanaofaidika na uchafu huu, wana maslahi makubwa ya kutokuwa na mabadiliko.
Namaanisha matamanio unayoyatamania umekuwa ukiyaona ndani ya chama,
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
kwa sababu umekuwa ukilalamika kuhusu yanayoendelea.
Ni hivi,
Manake ni kama vile watu wanaweza kununulika.
chama cha kwangu Chadema, kama ilivyo chama kingine chochote, kama ilivyo taasisi nyingine yoyote, ni uwakilishi sahihi, ni fair reflection ya jamii ya Tanzania.
Naam.
Ukiangalia Chadema ni fair reflection ya jamii yetu. Ina watu wazuri, ina watu ambao sio wazuri, ina watu wa haki, ina wapiga dili vile vile, ina watu wasiokuwa wa haki vile vile.
Ina watu ambao sio.
Ni fair reflection ya nini?
Kijamii.
Ya jamii, sio malaika.
Manake inaakisi kinachotokea kwenye jamii.
Inaakisi kwa usahihi mkubwa jamii hii. Sisi ni wa jamii hii, sisi ni wa udongo huu. Unanifahamu? Kwa hiyo tuna matatizo yote ya jamii hii, ya udongo huu uliotuzaa, uliotukuza, uliotuweka hapa. Kuna watu wema wengi sana na kuna watu wabaya nao wapo.
Nakubali.
Watu wabaya sio wengi kuliko watu wema. Shida inakuwa watu wabaya mara nyingi wanakuwa kwenye nafasi,
Ya mafanikio.
Wana nguvu.
wana nguvu,
Ina
Wana nguvu.
wana nguvu.
nguvu, obvious.
Unanifahamu?
Yes, ndio.
Kwa ndio shida inapokuwa hapo. Kama ingekuwa watu wenye haki ndio wenye nguvu, tusingekuwa tunawindana namna hii. Kuna mahali imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, Biblia ya Kikristo, kwamba wenye haki wakipata amri watu hufurahi, bali waovu wakitawala watu huugua. Unanifahamu? Sasa tunaugua kwa sababu tunatawaliwa na watu waovu sana katika sehemu, nyanja mbalimbali za maisha yetu. Unanifahamu? Sasa hao waovu wanaotutawala ndio unakuta kuna mambo ya kutishana tishana namna hii.
Yanatokea. Mheshimiwa Tundu Lissu,
Kwa hiyo nirudi sasa kwenye swali lako, swali zuri sana.
naomba to pay bills kidogo, alafu
La section alafu tutarejea.
Amna shida, amna shida.
tutarudia kwenye hilo swala la succession plan.
Amna shida.
Tunarejea, lakini baada ya hapa sisi unajua PB huwa inaisha saa 3. Baada ya saa 3 tutakuwa na mazungumzo marefu zaidi ambayo hayataingiliana na radio, maana tutaendelea live kupitia kwenye YouTube.
Utayapata kwenye YouTube
Kwa hiyo mpaka saa 4 za asubuhi ili tuweze kumruhusu mheshimiwa aende akachukue fomu.
mpaka saa 4. Kwa tunamwambia kwa sababu leo unaenda kuchukua fomu. Saa ngapi? Saa 5.
Naenda kuchukua fomu saa 5.
Basi tumwachie mapema kidogo.
Hapana, lazima tumalizane kwa muda wa kwenu wa kawaida.
Saa 4? Saa 4 haitakuwa mbaya kutoka hapa kwenda kuchukua fomu.
Nasema unyie mkiniambia sasa inatosha, nitaenda kuchukua fomu.
Kuna matarumbeta?
Sawa.
Hapana, mi wenye matarumbeta yao mi huwa na nini?
Haya.
Na hakuna watu wa nini? Ile habari wase watu wanaenda kukutafutia fomu, wewe wanakulazimisha lazima, jamani, nimechukua hakuna mimi.
Hawapo hao. Hata michango
Michango ipo.
ya fomu ni 1,500,000.
Michango ipo.
Okay.
1,500,000. Na hiyo ya michango ningependa nitaisemea nitakapochukua hiyo
Sawa.
Tuna
fomu, kwa sababu ina maneno kidogo yanayohitaji kusemewa. Sawa.
fomu yenyewe kama fomu.
Fomu yenyewe na hiyo bei yake ina maneno ya kusemewa na nitaenda kuyasema wakati huu.
Good morning. Sawa. Sawa.